Madogo dogo, mabata madogo dogo yanaogelea, yanaogelea katika shamba zuri la mti wa juu. Yanafanya kwa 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 kwa, yanafanya kwa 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 katika shamba zuri la mti wa juu. Yanafanya kwa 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 kwa, yanafanya kwa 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 katika shamba zuri la mti wa juu. Mabata madogo dogo, mabata madogo dogo yanaogelea, yanaogelea katika shamba zuri la mti wa juu. Yanafanya kwa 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 kwa, yanafanya kwa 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 katika shamba zuri la mti wa juu. Yanafanya kwa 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 kwa, yanafanya kwa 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 katika shamba zuri la mti wa juu. Hamjambo wanafunzi, leo tunasoma sentensi zilizo na maneno yenye silabi za vokali a. Tutazame kwenye ubao ili tusome maneno, tusome sentensi zenye silabi ambazo zina vokali a. Sentensi ya kwanza, paka wa mama. Baba ana bata saba. Sentensi ya tatu, yaya hana raha. Kaka anataka dawa. Watalala saa 7. Paka analala. Baba na mama. Dada ana taa. Baada ya kumaliza kusoma hizi sentensi, mtaziandika kwenye vitabu vyenu. Kwa hivyo, unalopaswa kufanya ni utasoma sentensi kwanza, halafu tutaandika kwenye vitabu vyetu. Kwaherini.